Ninaongea na kijana ambaye ana wazazi wake. Ukienda kusoma kwenye amri za Mungu, anasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Lakini kuna kijana ambaye anawaza kumuua mzazi wake ili apate mali. Kuna kijana ambaye anaenda kwa waganga, anaenda kwa wachawi ili amuangamize mzazi wake. Kumbuka, mzazi wako angeamua atoe mimba, sidhani kama ungekuwepo leo hii. Mshukuru sana huyo mama yako, mshukuru sana baba yako. Kubeba mimba miezi 9 sio kazi rahisi, na kuzaa mtoto sio kazi rahisi. Leo hii unamdharau mzazi wako, unamsengenya, unamchukia, unamsema mzazi amekuleta hapa duniani na ana mamlaka ya kukupatia laana na ikakubali kabisa. Mtii mzazi wako, mlee mzazi wako akizeeka, mheshimu mzazi wako, mtembelee mzazi wako. Haijalishi mazingira nyumbani yapo ni ya namna gani, wanaishi kwa namna gani, lakini mpende mzazi wako. Fanya kazi, tafuta hela.